Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mambo ambayo mlikuwa mnasimuliwa, mambo ambayo mliyakuta katika mitandao ya kijamii. Kwa sababu kusema kweli, mitandao ya kijamii ndiyo iliyoleta shida yote hii. Mimi nadhani mitandao ile ya kijamii muiangalie, na hasa vijana. Zile simu zinaitwa simu janja ni sawa na bomba la maji safi na maji taka. Kwa hiyo ukikutana na maji taka unayacheki vizuri kabla hujayakubali. Ukikutana na maji safi unayatumia kwa sababu ni salama kwa maisha yako. Usije ukakubali kila kitu kinachoandikwa katika mitandao ya kijamii. Mle ndani kuna mambo mengine ya ajabu sana, na kupitia mitandao hiyo ndiyo habari hii ilienea. Sasa kabla sijasema, nafurahi kwamba nasema katika msafara wa katibu mkuu. Nafurahi kwamba hapa kuna wajumbe wa kamati kuu, kuna wakuu wa mikoa, kuna wajumbe wa halmashauri kuu ya mikoa yote sita wakiongozwa na ndugu Jamal Babu wa Mwanza, na wenye viti wakiongozwa na mwenyekiti Sixtus wa Mwanza, mawaziri na waheshimiwa wabunge wote wa mikoa hii wako hapa. Kwa hiyo maneno tutakayosema hapa na yaliyokwisha semwa, tuna hakika yatafika mpaka kwa mwananchi wa kawaida kabisa ambaye hakuja hapa na ambaye hana televisheni wala hana redio. Maana tusifikiri sisi tuliokuja hapa ndio tumetosha. Wako Watanzania wenzetu kule wanahitaji kujua, na sisi tuliokuja hapa ndio kazi yetu kufikisha ujumbe huko. Sasa swala la bandari, bandari mmeshaelezwa sana, lakini maelezo yote yamegawanyika katika makundi mangapi? Uwekezaji na mkataba. Tumetembea katika mikoa karibu yote, kanda 8, kwa muda wa wiki 3. Hakuna mahali ambapo tumekutana na watu wanasema hawataki mwekezaji wala uwekezaji, isipokuwa kwa kundi lile ambalo Profesa Kitila alikuwa analiongea hapo. Lile ni kama kupika maharage alafu ukakuta ndani yake kuna mengine hayaivi. Hata ukipika mpaka jioni yanabaki yenyewe yako hivyo hivyo. Kwa hiyo hayo unaweza ukayatoa, ukaachana nayo, ukaendelea na shughuli nyingine. Lakini wananchi wa kawaida, wananchi wetu, wakulima, wafanyakazi walio katika mikoa hii 6, nina hakika kabisa imani yao kwa jambo hili itaongezeka baada ya kupata elimu. Kwa hiyo naomba nyinyi mliokuja mtusaidie kufikisha elimu hii kwa wananchi wengine. Uwekezaji nani anakataa? Hivi wewe unafanya kazi gani ambayo haihitaji uwekezaji? Machinga mpo? Hivi mkitaka biashara yenu iongezeke, mnaongeza mtaji au muongezi? Ukiongeza si ndio umewekeza, au si? Kama wewe ni mkulima, ukilima shamba na unataka kuongeza mazao, ukanunua mbolea na mbegu ya kisasa, unawekeza au uwekezi? Bila kuwekeza huwezi kupata mapato. Na wafanyabiashara walioko katika mkutano huu wanajua zaidi wao kwamba kuwekeza ni lazima kama utabidi kupata faida na kukuza mtaji. Sasa mnaambiwa bandari imenunuliwa. Hivi wewe kama umejenga fremu 20, lakini uwezo wako ni kuendesha biashara katika fremu 10. Ukiita mtu mwingine ukamwambia fremu ziko 10, wewe uziendeshe lakini unilipe, unakuwa umeuza au umekodisha? Unakuwa umeuza au umekodisha? Hivyo ndivyo tunavyofanya pale bandarini. Hakuna mtu anauza bandari, labda kichwa chake kiwe kibaya. Kwanza bandari licha ya kuwa ni chombo cha biashara, bandari ni mpaka. Hata bandari ya Mwanza ni mpaka kati yetu na nchi nyingine kupitia kwenye maji. CCM oye! Wangapi wangependa tuendelee kuongea hapa? Bandari ni mpaka. Ni mpaka kama ule tulioupigania kule Kagera. Sasa unauza mpaka. Utauzaje mpaka alafu ubaki una akili timamu? Wengine anasema ukiweka mwekezaji hali ya usalama itakuwa mbaya. Usalama haujapata kukodishwa. Usalama wa mpaka yetu, iwe ya nchi kavu iwe ya majini, mamlaka yake yako kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwemo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Katika bandari kuna polisi maalum kabisa, tena ni kamanda, kazi yake kusimamia polisi wanaofanya kazi bandarini. Huwezi ukauza bandari, huwezi ukasema kutakuwa na matatizo ya usalama. Kwa hiyo bandari haiuzwi hata kidogo, na hatutaweza kuuza bandari, sio ile ya Dar es Salaam tu, zote hakuna mtu anaweza kuuza bandari, hamna. Sasa wanasheria wametueleza vifungu kwa vifungu, na wanasheria hawa huwa hawaelewani sana, wako hivyo ndivyo walivyosoma. Kwa hiyo wako wengine nao ni wanasheria, nao wanasema mengine, na hawa nao wanasema tofauti. Sasa sisi tunawaambia wale wanasheria wenye nia njema ambao wanadhani kuna kifungu kinaweza kikatusaidia kuimarisha mkataba na kulinda maslahi ya Tanzania, walete maoni yao. Na niwaambie hapa kwamba Profesa Shivji maoni yake tunayo, na Profesa Tibaijuka yeye sio mwanasheria, yeye ni mchumi, lakini na yeye anatoa maoni yake kama wanavyotoa. Si lazima uwe mchumi, si lazima uwe mwanasheria, hata ukiwa raia. Maana ukiwa raia lazima ujue sheria ili uweze kuzitii. Na wewe unaweza ukaleta maoni yako kwa lugha yako, sio kwa lugha ya wanasheria. Kwa hiyo ya Tibaijuka tumeyasoma, ya Shivji tumeyasoma, ya wale waliokwenda bungeni tumeyasoma, na walioleta barua wenyewe barua pepe tumesoma. Wote tunawaambia watulie, hakuna anayekataa kuweka mkataa, anayepinga uwekezaji. Wote wanazungumza vifungu vya sheria. Basi watuachie na waiachie serikali, kwa sababu halmashauri kuu ya taifa iliyokutana mwezi uliopita pale Dodoma ilisema tuwasikilize wananchi, na sisi hatuna tatizo la kuwasikiliza wananchi. Serikali ilisema iko tayari kufanyia kazi hoja zinazoletwa na wananchi, lakini itafanyia zile zinazowezekana. Lakini kweli we uko kule Biharamulo, sijui uko Bukoba, unasema mkataba haufai, ufutwe, na huku tunakujua vizuri na shabaha yako tunaijua. Tutakwambia asante sana, kidumu Chama cha Mapinduzi na cha kwako kifariki.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.